Waziri wa Nchi Afisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Mheshimiwa Masoud Ali Mohamed amewataka madiwani kufata utaratibu wa kutoa taarifa kwa wakuu wa mikoa na wilaya wakati wanapokwenda kikazi katika wadi zao. Akizungumza na madiwani wa manispaa ya mjini na magharibi B afisini kwake Vuga, amesema diwani anapotoa taarifa anajenga uhusiano mzuri wa kiutendaji kwa wakuu wenye dhamana pamoja na wananchi wanaowatembelea, hivyo ni vyema kuzingatia taratibu zitakazoleta ufanisi katika shughuli za kimaendeleo.
Lakini ni vyema tunapofanya kazi zetu, viongozi wetu mliowaweka nyinyi wenyewe, meya mmemchagua nyinyi wenyewe, hakuteuliwa yeye, ni vyema mkampa taarifa. Mkuu wa wilaya yupo, ni sehemu ya uongozi kwa mujibu wa sheria ya serikali za mitaa na serikali na sheria ya tawala za mikoa, naye lazima apewe taarifa. Tunapotoa matamko, tunapozungumza, tuhakikishe tunayokwenda kuyazungumza, iwe kwenye vyombo vya habari, iwe na wananchi kwenye mikoa na kwenye ngazi ya wilaya, tunayokwenda kuyazungumza yanafahamika.
Akizungumzia uamuzi wa serikali wa kulipeleka soko la Mombasa kwa Mchina kusimamiwa na manispaa ya mjini na soko la Mwanakwerekwe kusimamiwa na manispaa ya Magharibi B, amesema maamuzi hayo lazima yaheshimiwe. Mheshimiwa Masoud amesema dhamira kuu ya uamuzi huo ni kuleta ufanisi na kuondosha kasoro zilizopo ndani ya masoko hayo.
Kama kulikuwa na mtu kwa bahati mbaya anaona labda ni maamuzi ya mkuu wa mkoa ama ni ya waziri, haiko hivyo. Mkuu wa mkoa ni serikali, waziri ni serikali. Kwa hiyo haya ni maamuzi ya serikali. Niwaombe sana viongozi wenzangu, kwa busara na hekima kubwa mkayasimamie maamuzi hayo kwa pamoja.
Kikao hicho pia kimewashirikisha mkuu wa mkoa mjini Magharibi, wakuu wa wilaya, mstahiki meya wa jiji la Zanzibar na meya wa manispaa ya Magharibi B. Nikiripoti mimi ni Usi Musa.